Bana, taarifa kutoka Young Africans ni kumhusu mwanachama ambaye alikuwa anazitolea taarifa kuhusu klabu hiyo ambazo Young Africans wamethibitisha kwenye ukurasa wao wa Instagram kwamba sio za kweli. Taarifa hii kutoka Young Africans kuhusu pia mdhamini wake GSM na taarifa hizo ambazo zinasambaa sasa hivi, huku mwanachama huyo akizungumza kwenye vituo mbalimbali vya redio, Young Africans wamethibitisha sio za kweli. Karibu kwenye Sports ni kufahamishe nini ambacho wamekizungumza Young Africans, na hii ilikuwa ni taarifa kwa umma. Mimi naitwa Eid Mola. Bwana, dakika chache zilizopita kwenye ukurasa wa Instagram wa klabu ya Young Africans umetoa taarifa kwa umma kuihusu klabu hiyo na taarifa ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu klabu hiyo ya Young Africans ambazo anazitoa mwanachama na Yanga kuthibitisha kuwa sio za kweli. Young Africans walituma ujumbe huu. Taarifa kwa umma. Uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kuijulisha umma kwamba taarifa zinazotolewa na mmoja ya wanachama kupitia vyombo mbalimbali vya habari si za kweli na ni potofu, zinazolenga kuibua taharuki miongoni mwa wanayanga. Ni mara ya pili sasa mwanachama huyo amezungumza na vituo vya redio ikiwamo jana Machi 23, 2020 ambapo alitoa maelezo potofu juu ya masuala mbalimbali yanayohusisha kikao cha kamati ya utendaji cha tarehe 22 ya mwezi wa 3 2020, viongozi na wadhamini wa klabu hususan kampuni ya GSM, hali ambayo imesababisha sintofahamu miongoni mwa wanachama na wapenzi wa klabu ya Yanga. Uongozi wa Young Africans umesikitishwa sana na taarifa hizo zinazochochea mgawanyiko kwenye klabu na uongozi unapenda kuueleza umma yafuatayo. Kwanza, uongozi wa Yanga haujawahi kukaa kujadili wala kutaka fedha zinazotolewa na mdhamini wetu GSM kama zawadi ama hamasa zipitie Yanga. Tuna mkataba rasmi wa mauzo ya jezi na vifaa mbalimbali na unafuatwa kama vigezo na masharti yalivyo. Mbili, hakuna barua wala nia ya mdhamini yoyote wa klabu ya Yanga kutaka kujiuzulu hadi tunatoa taarifa hii. Tatu, kikao cha kamati ya utendaji cha tarehe 21 na 22 mwaka huu 2020 hakikuwa na ajenda ya kujadili udhamini wala hakikulenga kumjadili mdhamini yoyote wa klabu ya Yanga. Mwisho, tuwaombe wanachama na wapenzi wa Yanga na wanahabari wote kupata habari, taarifa sahihi kutoka vyanzo sahihi vya klabu. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Young Africans Sports Club tarehe 24 mwezi wa 3 2020. Bana, taarifa ambazo mwanamichezo unazisikia kuihusu klabu hiyo, mdhamini au mgao kwa wachezaji na wanayanga tofauti tofauti si za kweli. Young Africans imethibitisha kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hii ilikuwa ni taarifa kwa umma. Inabidi wanayanga na wanachama wa Yanga wafahamu hilo. Kwa hiyo huyu mwanachama ambaye jina lake halikuorodheshwa hapa, taarifa ambazo alikuwa anatoa si za kweli, inabidi ufahamu hivyo. Nimekufahamisha kupitia Sports ya SamMisago TV. Mimi naitwa Eid Mula, push la kutosha limetoka kwa Uvunja Bei pamoja na DSTV. Wanakuambia jiongeze tukuongezee.
Klabu ya Yanga tumesikitishwa sana na taarifa ambazo zimeendelea kutolewa na mmoja wa wanachama wetu kwenye vyombo mbalimbali vya habari akihusisha kikao cha kamati ya utendaji na shutuma mbalimbali pamoja na viongozi. Lakini tuseme tu kwamba taarifa hizo sio za kweli na zimelenga kupotosha umma na kutugawa wanayanga katika kipindi hiki ambacho tumeonekana tumetoka kumfunga Simba, tumetoka hivi tunakuwa wamoja, lakini mgogoro unaanza kuibuka. Kikao cha kamati ya utendaji hakikuwa na lengo la kumjadili mtu wala kujadili kampuni. Kilikuwa kina ajenda zake mahususi ambazo zilijikita katika kuangalia maendeleo ya klabu ya Yanga, kwa sababu kikao cha kamati ya utendaji kinatoka kikae mara 4 kwa mwaka. Kwa hiyo hiki kilikuwa kikao cha kwanza katika mwaka wa 2020 kwa maana ya mwezi wa 3. Na ajenda zake pamoja na zile za kawaida, kulikuwa kuna ajenda ya uzinduzi wa jarida la Yanga, wanachama wakae mkao wa kula kupata taarifa za Yanga kwenye jarida lao, lakini pia matarajio ya klabu kwa kipindi cha miaka mitatu, walikuwa wanajadiliana namna gani wanaweza wakafika katika kipindi cha miaka mitatu na mambo mengine, lakini pia kuwasilisha taarifa za secretariat, sisi tulioajiriwa Yanga tumefanya nini tangu tumekuja mpaka hivi sasa. Kwa hiyo hizo taarifa zilikuwa zinajadiliwa, lakini pia walijadili namna gani tutakapoingia kwenye ligi tena na kombe la FA ushiriki wetu uwe na tija zaidi. Walikuwa na ajenda hiyo, walijadili. Kwa hiyo hawakumjadili mtu mmoja wala hawakumjadili mdhamini. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga kwamba wadhamini wetu wote GSM, SportPesa, Taifa Gesi, Maji ya Afya pamoja na Azam, hakuna hata mmoja ambaye ameonyesha dalili yoyote ya kusema ameleta barua ya kutaka kutoka Yanga. Kwa hiyo wote wapo na kila kitu kinakwenda vizuri mpaka hivi sasa. Taarifa ambazo zimekuwa zinatolewa na wanachama naomba tuzipuuze kwa kweli na tuendelee kushikamana katika kipindi hiki ambacho tunaijenga timu yetu.